Nami kwa niaba ya madiwani wenzangu na wananchi wa Dodoma kwa jumla, tunapenda tuwakaribishe katika hili swala ambalo mnaliona ni la manufaa kwa pande zote mbili, ninyi na timu yetu ya Dodoma Football Club. Lakini machache ya kuongea hapo, ni dhahiri kwamba tumekuwa na historia ya ufadhili hata huko nyuma, kwa maana kwamba hatuna ugeni kiasi kile cha namna ya kupata ufadhili wa kampuni mbalimbali hata watu binafsi. Lakini kitu ambacho ningependa kukiwekea maanani ni kwamba kwa miaka mingi sana katika historia ya michezo nchini, kitovu cha michezo kimekuwa Dar es Salaam. Pale ndipo patikana timu bora, michezo bora, michezo mingi na kadhalika, mashabiki wengi, wanazi wengi, wanachama wengi, imekuwa ni Dar es Salaam kwa kipindi kirefu sana. Lakini sasa hivi tunashuhudia kwamba serikali makao makuu yake ni Dodoma sasa hivi. Hakuna namna ambavyo tutakuwa kama Dar es Salaam kwa mambo mengi, lakini tunaona kwamba Dodoma sasa tunataka ikawe ni kitovu cha michezo. Kwa ninyi kuwekeza katika timu yetu ni namna ya kuunga juhudi za serikali yetu ya kuhamisha makao makuu Dodoma. Wacha bandari ikae Dar es Salaam, na sisi bandari kavu tunayo hapa. Wacha timu kubwa zikae Dar es Salaam, lakini na timu zetu kubwa hapa tunataka zikue kutoka hapa. Na ninyi ni vizuri mkajitahidi muwe katika vitabu vya historia katika kuchangia maendeleo, kuifanya Dodoma ikawa kitovu cha michezo. Hatuna namna nyingine isipokuwa kufanya hivi kama mnavyofanya hivi hapa. Lakini zaidi ya hapa, katika hali ya kawaida tunaamini ufadhili unakwenda kuifanya timu yetu ikawa bora kuliko ilivyokuwa jana. Tunategemea kwamba kesho ya timu yetu itakuwa bora kuliko ilivyokuwa jana, kwa maana ya viwango, kwa maana ya ushirikiano ambao tunakuwa nao mtakaojenga, lakini kwa maana kwamba msikae kwenye kilele cha timu, muende bora bora mkaangalia namna ya kutusaidia kuongeza sapoti ya timu zetu, ya wananchi wetu kwenye timu ya kwao. Ni dhahiri kwamba kila mtu ana mapenzi na timu zake anazipenda, lakini kiunganisho kikubwa sana tunaungana wote katika kuisupport timu yetu. Nafikiri liko dhahiri, lakini kikubwa zaidi hiki mnachokifanya sio kidogo, kikubwa, na kama nilivyosema awali ni namna bora ya kuunga juhudi za serikali kuhamisha makao makuu Dodoma. Tunataka Dodoma ishamiri kwa viwango vya. Tunaamini kama mlivyokuwa tayari, na hilo nipende kuwashukuru sana juu ya utayari wenu kuweza kushirikiana nasi katika kuitangaza timu yetu, ikiwa ni pamoja na huduma ndogo ndogo ambazo zitakuwa ndani ya uwezo wenu kuweza kuwafikia wananchi wetu wa kawaida. Fikiria mwananchi ambaye angekuja kuisupport timu yetu akakosa nauli huku, hatutasema mkape nauli, lakini wajue kwamba mnapoongea na MBet, PM MBet, si ndivyo? Maana yake wanaongea na maendeleo ya mpira. Hicho kitu ndio slogan. Yaani ukiongelea juu ya MBet sasa unaongelea maendeleo ya mpira. Sasa tutasikitika sana hapa katikati tutakapoona kwamba mnakwenda na mambo kificho kificho, hatujui hiki na hiki na kadhalika, tukasema bwana, sisi tunaachana naye. Sisi hatuachani na mtu hapa, hatuachani na mtu hapa. Wakija wenzenu wenye ngawira nyingi, na ninyi tunategemea kwamba mpande hapo, si ndivyo bwana? Mzidi kupanda hivyo. Kinyume cha hapo hatutaelewana, niwaambie wazi. Kwa hiyo tunawategemea ninyi kwamba mmekuja kutupa chachu kubwa, lakini kubwa zaidi tungependa kesho ya timu yetu iwe bora kuliko jana yake. Ninashukuru sana, na kwa mara nyingine tena kwa niaba ya waheshimiwa madiwani ambao ndio waendeshaji wamiliki wa kwa niaba ya wananchi wa Dodoma, tunakaribisha sana tushirikiane. Tunaamini huu hautakuwa ndio mwisho wa kukutana. Tukutane katika, tuangalie tu take stock, tupate tuweze kufanya tathmini kipindi moja hadi kingine, tutengeneze vigezo vya kuweza kutusaidia kujua tunakwenda wapi. Nashukuru sana.